Kwa kambi hii tulikuwa tumefocus kwenye matibabu ya magonjwa ya mishipa iliyoziba, lakini pamoja na mshipa mkubwa wa moyo ambao umetanuka. Kambi hii imefanikiwa kwa mafanikio makubwa kwa sababu ilikuwa ni kambi ya mafunzo zaidi, na lengo ilikuwa kwamba daktari bingwa ambaye alikuwa amekuja ni mbobezi katika kupandikiza mishipa, lakini yeye anapandikiza bila kusimamisha moyo. Kwa upande wetu sisi kama taasisi, wataalamu wetu wameweza kupata muda wa kufanya naye na wamejifunza vitu mbalimbali. Kwenye upasuaji wa moyo ni hatua ndefu kidogo. Kuna muda wa kuvuna ile mishipa, kuna muda wa kupandikiza mishipa, lakini pia kuna muda wa kumtenganisha mgonjwa na mashine ile inayomsaidia kufanya kazi ya kupumua na kupiga wakati operation inafanyika. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mafunzo ya papo kwa hapo, na kwa sababu hiyo tuliweza kufanikiwa kuwafanyia wagonjwa watatu wa magonjwa ya mishipa ya moyo iliyoziba ambao walipandikizwa mishipa kuanzia mitatu mpaka minne kwa mafanikio makubwa, na wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Lakini pia tumeweza kumfanyia upasuaji wa moyo wa kubadilisha mshipa mkubwa ambao ulikuwa umetanuka mgonjwa mmoja ambaye pia na mlango wake ulikuwa umetanuka, kwa ameweza kuwekewa mshipa bandia ambao ni mrefu sana, lakini pia ameweza kubadilishiwa na mlango ule ambao ulikuwa umetanuka. Kambi hii imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu lengo letu la kuboresha njia zetu za kufanya upasuaji limeweza kutimia. Madaktari asilimia kubwa, niseme asilimia 80 waliweza kufanya kazi na Dr. Steven na waliweza kuchukua zile mbinu mbalimbali za kuboresha matibabu wanapofanyia wagonjwa hasa wa kupandikiza mishipa kwenye moyo, lakini pia na wa kubadilisha mshipa mkubwa wa moyo. Na tuna mategemeo makubwa ya kufanya kazi na wenzetu wa Madaktari Afrika katika kambi zinazokuja. Kwa hiyo tunashukuru. Pia tunaendelea na matibabu ya upasuaji wa moyo kwa wagonjwa wengine katika taasisi ya moyo.
Yes, so I was able to participate in some heart surgery here, which was really amazing for me. I always like to operate with other doctors, especially in other places, because I always learn something. I think we learn from each other. And I found the surgeons and the operating room staff and the ICU staff, everybody quite capable and enthusiastic. It was really a joy to be here and work with them. The aneurysm patient was challenging. These are difficult operations no matter where they're done. But I thought the surgeon did a great job, and the ICU is doing a wonderful job supporting him after surgery. And I'll be praying and checking on him from the United States to see how he does. My gut reaction answer is yeah, I'd love to return. And we'll see. It's not easy, actually, to get here. This is the farthest I've ever been away from home in my entire life. But yeah, it's hard to be away from home, and it's far away, but I'm just so impressed with what I've seen here and what everyone is doing here. I'm quite inspired, actually, and I would love to come back.
Kwa kushirikiana na Madaktari Afrika tumeweza kufanya matibabu ya kuzibua milango ya moyo au valvu au kitaalam tunaita mitral stenosis. Tulikuwa na wagonjwa takriban 10 katika kipindi hichi cha siku 3 na tumeweza kuwafanyia wagonjwa 6. Katika hawa ambao tumeweza kuwafanyia, tumemfanyia mama mmoja mjamzito akiwa na mimba ya miezi 8, akiwa karibu kabisa kujifungua na amejisikia vizuri sana baada tu ya kuzibuliwa mlango wake, na tunatarajia atajifungua salama. Pia tumeweza kumfanyia mtoto mdogo mwenye umri miaka 14. Tokea tumeanza hii program ya kuzibua milango, yani mitral stenosis BMV, tumeweza kufanyia watu wa umri mbalimbali, lakini mdogo kabisa ni huyu ambaye tumemfanyia safari hii na anaendelea vizuri sana akiwa wodini. Baada ya kufanya matibabu haya, mgonjwa anakuwa amewekwa pembeni ya kufanyiwa upasuaji mkubwa wa kufungua kifua chake, angalau kwa muda fulani, inaweza kuchukua miaka, na yule ambaye hataweza kupata maambukizi mapya basi anaweza asifanyiwe kabisa upasuaji. Kwa hiyo ni matibabu ambayo yanaweza kumsaidia mtu yakamwepusha na upasuaji mkubwa wa moyo. Lakini pia upasuaji huu baada ya kufanyika, mgonjwa halazimiki kutumia dawa za kulainisha damu Wala kuchoma zile sindano kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya koo, ya donda koo. Ushirikiano huu na Madaktari Afrika ni moja ya mashirikiano mazuri sana kuwa nayo katika dunia ya sasa hivi, kwa sababu inatuwezesha kubadilishana ujuzi. Sisi ni ujuzi mpya tunabadilishana nao, wanakuja tunafanya nao wagonjwa. Mwanzoni ukifuatilia walikuwa wakifanya wao, sisi tukitazama, lakini kwa sasa hivi sehemu kubwa ya matibabu haya tunayafanya sisi wenyewe, wao wakiwa pembeni wakitazama pale ambapo tunahitaji kusaidiwa na pale ambapo tunahitaji kuelekezwa, basi ndio wao huingilia na kutusaidia. Kwa hiyo ni ushirikiano mzuri sana, na unaona inaiweka taasisi yetu katika eneo la ushindani. Hii ni taasisi ya serikali, lakini unaona siku zote tunajaribu kuleta vitu vipya, tunajaribu kuwasaidia wagonjwa wetu wapate huduma bora kama zile ambazo zinapatikana katika dunia ya mbele. Na utaona hii huduma ya kuzibua milango ya moyo ukifuatilia katika eneo letu ile la Afrika, Afrika ya Mashariki na Kati, hakuna maeneo mengi ambayo yanafanyika. Kwa hiyo huduma hii inaweza kuwasaidia hata watu ambao wanakaa au wanaishi katika nchi za jirani katika eneo hili la Afrika.
I'm delighted to be back for another visit that's focusing on treatment of patients with rheumatic heart disease. We've seen dozens of patients and managed to successfully treat multiple patients with a procedure called a mitral valvuloplasty procedure. Our colleagues here, including Dr. Sala and Dr. Muta, have successfully performed this procedure under my mentorship, and I'm very pleased with the progress that they've made since my last visit a year ago that focused on treating these patients. We were fortunate to be able to treat an 8-month-old pregnant woman who was afflicted by mitral stenosis, who will now hopefully be able to undergo a safe pregnancy. I'm very excited about the progress that's been made and looking forward to future visits.
Mara baada ya kujifungua mtoto wangu wa pili mwaka 2022, nilianza kupata dalili za kuchoka, kushindwa kuhema na pumzi kubana kidogo kidogo. Nilikaa na hizo dalili kwa muda mrefu kidogo. Nilipopata ujauzito wa tatu, hizo dalili zilizidi zaidi. Nilikuwa nashindwa kuhema, nachoka, nashindwa kutembea, pumzi inabana ninapokuwa nalala. Basi niliamua kuchukua maamuzi ya kwenda hospitali. Nilifika katika hospitali yetu ya Iringa ya government, hospitali ya rufaa. Walinifanyia uchunguzi wa vipimo mbalimbali, wakabaini kuwa nina shida ya moyo, mishipa inayopeleka damu kwenye moyo imeziba. Walinifanyia matibabu pale takriban wiki moja. Walinipa rufaa kwenda katika hospitali ya moyo. Nilipofika hapo nilipokelewa vizuri, walinifanyia tena uchunguzi wa ndani zaidi, wakanifanyia vipimo, wakaigundua shida yangu, ni kweli nina shida ya moyo. Walinipa matibabu kwa mara ya kwanza, wakanifanyia uangalizi, nikarudi tena kliniki, wakanipima tena vipimo kwa undani zaidi, nikapata matibabu. Lakini pia nilipofika katika kliniki kwa mara ya pili, nilipewa ushauri na madaktari ya kwamba inabidi nifanyiwe operation ili niweze kuwa niko vizuri. Na washauri watu wengine pia kupata bima ya afya kwa sababu ni kitu muhimu sana, unahudumiwa vizuri, gharama zote zinafanyika kwa wakati.